Wakati baba anakamilisha majukumu yake, mama anafanya nini?
Mama ndo mchango wake, mchango wa mama.
Manake mimi sizungumzii baba kweli akitetereka mama anaingia, lakini kama baba hajatetereka anafanya mambo yake, mama anatakiwa kufanya nini?
Sasa hii ndio nakupa kwamba sheria wakati inatengenezwa ni kipindi cha nyuma ambacho asilimia kubwa nafikiri walikuwa ni wamama wa nyumbani. Lakini tunavyozungumza leo tunafanya kazi. Wewe mwanamke ambaye yuko kwenye ndoa sasa, pamoja na majukumu hayo kwamba baba atatoa, lazima na wewe utakuwa mchango, na ndio maana tunakuja kwenye ile neno la commitment.
Mapunda,
kwamba mimi na wewe lazima tujaliane.
Tatizo letu sisi ni huyu kutochangia.
Yes.
Yaani wakati mwingine Kinachokufanya ujisikie kama kuna funza na dondola wanaingia humu ni kwa sababu huyu hatoi hela yake.
Niweke sawa hapo kidogo.
Si kwa sababu.
Hapana. Si sababu.
Ni nini wakati mwingine kinachokutia simanzi?
Asante.
Nini kinakutia simanzi? Kwa sababu ukitetereka wewe, sawa, kila kitu kimeharibika.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wewe ushatoka kutafuta.
Ndio.
Umetoka kutafuta, umemwaga mezani, vitu vinaenda, akutemee mate.
Bwana mkubwa. Mimi nilimsamehe mwanamke mmoja kabla huyu ninayeishi naye. Sasa unataka kunifungua. Alishawahi kunimwagia maji ambaye ametoka kuoshea ugali. Sufuria ugali.
Bana mimi nitaondoka.
Sure, I'm telling you.
Kwa hiyo wewe ukafanyaje?
Believe or not, I'm sure my brother.
Ukasema okay.
Alipomwaga yale maji ya ukoko, akanimwagia, akanilowesha, nikamtizama.
ya ukoko,
Sasa nikamuuliza, umefurahi?